إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. عباد الله، الله سبحانه وتعالى katika aya hii ya suratu Ali Imran hawaamrisha waja wake waumini wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwaambia wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, hawaelekeza katika kushindana na kukimbilia katika kufanya mambo ya kheri. Wao watashindana katika mambo ya taa, kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, wayakimbilie maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, na pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, aliyoandalia Allah subhanahu wa ta'ala wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala amri kama hii akaielekeza kwa waumini tena na kusema fastabiqul khairat, shindaneni katika mambo ya kheri. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Na katika aya nyingi Allah subhanahu wa ta'ala akawaelekeza waumini katika kushindana kwenye kheri, na Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu mitume wake kwa walikuwa ni waja wanaokimbilia katika kheri. Musa alayhi salatu wassalam amwambia Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, wa'ajiltu ilayka rabbi litarda, nimefanya haraka kuja kwako ewe Allah subhanahu wa ta'ala ili uniridhie. Kuonyesha kuwa kila anavyokimbilia mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala kukufanya kheri, ndivyo anavyojishindia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu mitume wake na kusema katika suratul Anbiya, innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Innahum kanu yusari'una fil khairat, hakika hao mitume wa Allah alayhim salatu wassalam walikuwa wakishindana na kukimbilia katika kuyafanya mambo ya kheri. Hakuna anayekubali kushindwa na mwenzake katika ile kheri aliyomwona akiifanya, bila ya kumfanyia hasad, hukimbilia na yeye pia akafanya kheri ili angalau ajaribu kumfikia yule mwenzake. Ibadallah, waumini wa kikweli Allah subhanahu wa ta'ala aliwasifu na sifa nyingi katika suratul Mu'minun, kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Hawakufikia katika daraja kubwa isipokuwa walikuwa wakishindana katika kufanya mambo ya kheri, ndiyo maana wakawa na daraja za juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu walipigania Kila mmoja ni nani atakayekuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, wakajishindia mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala na daraja za juu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya zote hizi na nyingi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala twahimizwa katika kufanya mema na kushindana, haswa haswa ikiwa ni katika mausimu wa khairi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, faya ayuha nnasu ibadallah. Tukumbushana kuwa masiku ya mwezi wa Ramadhani yenda mbio sana, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, ayyaman ma'dudat, ni masiku machache ya kuhesabika. Hivi leo thuluthi ya pili ya mwezi wa Ramadhani yatuondokea. Mbele yetu kuna thuluthi ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani ambayo ina fadhila kubwa nyingi. Ndugu yangu Muislamu, tushindane katika kufanya kheri, ni jambo la kusikitisha. Mwanzo wa Ramadhani misikiti ilikuwa ikijaa watu wakiswali salatu tarawih, lakini leo tizama, kila masiku yakisonga mbele, ambayo ya mbele zaidi yana fadhila zaidi, watu wazidi kupungua katika misikiti kwenye swala kama hii. Usikubali ndugu yangu Muislamu, ndiyo nafasi, hujui lini utaipata tena Ramadhani. Ni wangapi katika wale tuliofunga nao Ramadhani iliyopita hawakuidiriki Ramadhani hii? Allah subhanahu wa ta'ala akatuchagua mimi na wewe, akatupa fadhila na neema kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala ya umri, ili tuweze kuidiriki hii Ramadhani. Tuitumie kwa kadri ya vile tutakavyoweza. Fattaqullaha mastata'tum, kwa kadri ya vile Allah atakuwezesha. Jaribu kufanya ibada nyingi kwa kadri vile Allah atakuwezesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza katika kukimbilia kufanya taa kabla ya kuja mambo mazito yatakayotushughulisha akili zetu. Fa'an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam badiru bil a'mali fitanan, patilizeni kufanya amali, kimbilieni katika kufanya mambo ya kheri, kwani mbele yenu kuna fitan, kuna fitna nyingi zitakazokuja mbele yenu. Kaqita'i al-layl al-mudhlim, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga mfano fitna hizi, mfano wake ni kama kipande cha usiku wenye kiza. Bimaana mwanadamu atachanganyikiwa, atashughulishwa na hizo fitna. Yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira, wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira, yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya, rawahu al-Imam Muslim. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akazieleza fitna hizo. Yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira, apambaukiwa mja na asubuhi yake akiwa ni mu'min, mu'min wa kisawasawa, wa yumsi kafira, lakini ikiingia jioni ameingia katika ukafiri, iyadhan billah. Sio kuwa amekuwa muovu, yumsi kafiran, jioni yaingia akiwa kafiri, iyadhan billah. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira, aingiliwa na jioni akiwa ni mu'min, asubuhi ikipambauka ameingia katika ukafiri. Na ikiwa hatuzioni hizi fitna katika macho yetu, sijui tutaziona lini. Ni wangapi leo tunawaona yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya, aiuza dini yake kwa upuzi, vitu visivyokuwa na faida yoyote katika dunia. Mtu akaiuza dini yake kwa ajili ya dunia. Khasira ad-dunya wal akhirah, akala khasara huyu ya dunia na akhirah. Kabla ya kufikiwa na fitna kama hizi, badiru bil a'mal. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kimbilieni katika kufanya mema. Yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a, al-ibratu bikamali an-nihayat la binaqsi al-bidayat. Kinachozingatiwa ni ukamilifu wa hapo mwisho, Katika jambo la kheri unalolifanya paangaliwa pale mwisho, wala hutaangaliwa wewe ule upungufu uliokuwa nao kule mwanzo. Kwa ikiwa tulikuwa na upungufu sisi katika mwezi wa Ramadhani ulipoingia, basi kile kilichobakia katika mwezi wa Ramadhani tufanye ni bidii, ndicho kinachozingatiwa. Na hata ukawa unafanya mema mengi kiasi gani katika mwanzo wa Ramadhani, ukiharibu mwisho utaharibu kila kitu. Kwa hivyo sasa ndio wakati wake kujibidiisha katika kufanya mema. Yaqulu al-Hasan al-Basri rahimahullah, ya ibn Adam. Al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala sema, ewe mwanadamu, ahsin fima baqi, fanya wema katika kile kilichobakia katika umri wako. Yughfar lak ma madha, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe yale yaliyopita. Na ndio daima atakana Muislamu amuombe Allah subhanahu wa ta'ala husna al-khatima, kwa sababu katika maisha ya mwanadamu kinachotizamwa ni pale anapoondoka duniani, aliondoka katika hali gani. Kwa hivyo Allah Allah ibadallah, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala tuimiza, fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuchangamke katika kufanya mema katika masiku yaliyobakia, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akatusamehe yale mapungufu tuliyokuwa nayo katika mwanzo wa Ramadhani. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ahlik adh-dhalimin bidh-dhalimin wa akhrijna min bayni aydihim salimin. Allahumma ahlik adh-dhalimin bidh-dhalimin wa akhrijna min bayni aydihim salimin ya rabbal alamin. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.